Ni wiki 2 zimepita tangu TNTV kuletea makala maalum ihusuyo familia iliyoko wilayani Misenyi mkoani Kagera yenye watu sita wanaokatika miguu. Kupitia makala hiyo walisikika wakiiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia. Sasa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misenyi ameifikia familia hiyo na kuipatia msaada wa vyakula na mahitaji mengine yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2, na akikabidhi msaada huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Misenyi, katibu tawala wa wilaya hiyo Bi Mwanahidi Mwang'uro amesema.
Niwatie moyo ndugu zangu, Mungu hapangiwi cha kufanya. Mungu hapangiwi cha kufanya na hujafa hujaumbika. Unaweza ukaona kwamba hali yangu mimi hivi, lakini sisi wote tunaweza tukawa kama ninyi. Allah hapangiwi au Mwenyezi Mungu hapangiwi cha kufanya, wamfanyie nani wakati gani. Hilo sio jukumu letu sisi. Yeye anafanya anavyojisikia kufanya hivyo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa yote. Mmepewa vitu hivi, basi viwafaeni na muombee dua hao waliotoa. Waliotoa na hawa wanaowafikirieni. Wafikirie siku nyingine tena. Tuje tena siku nyingine hapa kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Familia tatu zitapata mchele kilo 150, kwa hiyo kilo 50 50, lakini zitapata sabuni boksi sita, boksi mbili mbili hapo. Itapata nyama kilo 15, kilo tano tano, sukari kilo 75, kila familia kilo 25, mahindi debe 12, kila familia debe 4. Lakini kuna maharage kilo 60, kila familia kilo 20. Jambo kubwa hilo. Kuna mafuta ndoo tatu, kuna chumvi, kuna hivi vingine kwetu wanaita vipeto, vikapu kwa idadi yenu ya familia. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah wametuona.
Bi Amina Omari, mama mzazi wa watoto hao ambaye pia ni mwanga wa tatizo hilo, ameishukuru serikali kwa kuguswa na tatizo lao na kwamba waathirika wote hawana uwezo wa kufanya kazi kutokana na kukatika miguu, hivyo kuiomba jamii iendelee kuguswa.
Mimi kwanza kabisa nashukuru sana, kuanzia nashukuru sana Tanzania, serikali ya Tanzania nawashukuru sana. Mimi nina watoto sita wamekatika miguu, wengine hawapo. Nilipokelewa kwanza na dada Flora, katuleta Mwanza huko, tumemaliza miezi 4.
Ukitokea wapi?
Tukitoka hapa ametoa hapa, tukarudi nyumbani, kawa diwani hawa mwenyekiti wanatushughulikia shughulikia kidogo, lakini hadi nyumbani kanibana kanibana kabisa na watoto. Huyu naye mguu kakatika, unaona hatembei vizuri. Chakula nyumbani hali ikawa mbaya, na watoto 12 ndani na wajukuu wengine wanasoma. Mimi naumwa, nikifanya hivi damu ndiyo inatoka. Kuna kijana wangu hapo aliugua mguu humu, hatembei, anaenda na uvuta. Ilizaa mvulana mmoja hivi, yaani kasikia hali ndani imefanyaje, imenibana. Nikasema mimi sitachoka, nitarudi kwenye serikali yetu ya Tanzania. Huyu mtoto ndipo akafanyaje, akaniitia kijana, akaja akatuuliza maswali yetu yote na hali yetu akaiona tunakoisha pale. Basi akasema ne, ngoja nende nitupa haya maneno. Nikamwambia Mama Samia, usichoke, ndugu zangu wote, wana serikali wote, hata ndugu wa kawaida, msinichoke na mimi sio mimi. Vilema wamenizidi uwezo, sina mimi mwenyewe sitembei, mgongo unauma, sina hela kwenda hospitalini, kifua kinaniuma, natoa damu, sina hela kwenda hospitalini. Nikasema hapana, mimi sitachoka kurudi kwenye serikali, nitarudi. Ndipo nikasema, nikaongea. Bahati nzuri Mama Samia ametusikiliza, mwenyekiti wa nani wa wilaya wenda ikawa naye ametusikiliza. Jamani, mimi nashukuru sana serikali ya Tanzania, mmenitoa mbali. Mimi nilikuwa nalala nje, wakanijengea nyumba kidogo, vichumba vitatu, tunaingia humo 11 na wajukuu, lakini angalau humo ndani tunafanyaje? Tunalala, lakini sisi uwezo wa kulima hatuwezi, Hakuna ambaye atasimama kulima hata maharage kama hayo. Tuko kwenye msaada ya watu, wakati ikishindikana tunakaa hivyo hivyo.
Lakini pia mgeni rasmi, nikushukuru wewe kwa niaba ya mkuu wa wilaya kwa kuja kumwakilisha. Picha yote ya familia hii umeiona. Tumefanya makusudi kwamba tuwalete tuangalie chimbuko la hawa wanakotoka. Mama yao mzazi bado yupo, namuona anameremeta pale na bado ana akili, anatambua. Akikuona anajua kwamba huyu nimemuona. Hata ukija siku nyingine atakumbuka kwamba wewe alikuona, hata kama hawezi kuongea. Kwa hiyo familia bado inahitaji kuwekea huruma ya hali ya juu sana. Nikuombe sana sana, kama ulivyotoa ahadi yako kwamba utampitisha hata mkuu wa mkoa hapa. Bahati nzuri ni barabarani, akienda anataka kwenda Mtukula, mpitishe tu angalau aisalimie hii familia. Ni sadaka moja wapo ambayo inaweza ikatu kuongoza mbele. Nisema asante sana.
I say, kama hujafa hujaupika,
Pole. Pole sana. Pole sana. Jitahidi kuzungumza ili uweze kutupatia hicho.
kama hujafa hujaumbika. Huu ugonjwa unauma, huu ugonjwa unauma, unauma. Yaani sijui hata nisemeje kwa kweli. Unashinda unalia, unalala unalia, unashinda unalia, unalala unalia. Nimelia takriban miezi 8, silali, nashinda nalia, nalala nalia huku na mimba.
Pole sana. Pole sana. Kuna namna umeathiri ndoto yako, ndoto zako na kazi uliipoteza kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio, ndio.
Tuambie ni kwa namna gani ugonjwa umekupitisha kwenye magumu haya ya kimaisha ambayo pengine sasa huwezi tena kufanya kazi, huwezi kufanya nini?
Yaani huu ugonjwa kwa kweli kiujumla umeathiri maisha yangu. Na mimi sasa labda ningekuwa mbali, labda na mamangu asingekuwa katika changamoto kama hizi, labda ningekuwa nimeshamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Maana nilikuwa na kazi kila mwezi, mshahara niliokuwa naupokea nilikuwa nagawana na mamangu, anakula kidogo nakula kidogo. Yaani
Na maisha yamekuwaje baada ya wewe kuja hapa nyumbani, baada ya upasuaji, maisha yamekuwaje?
aisee, maisha ni magumu kwa kweli, maisha ni magumu, maisha ni magumu ndugu zangu, maisha magumu kama mnavyotuona. Nyumba ndo hii, tunaishi nyumba hii, watoto wote tuliowazaa sisi, mama, ndugu zangu, yani kiujumla maisha yetu ni magumu, yani ni magumu.
Una jumla ya watoto wangapi?
Hali ni jumla na watoto watatu.
Ambao na wao unaishi nao kwa mama. Ndio. Na mama ndo mnayemtegemea.
Ndo huyo huyo tunayemtegemea.
Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kelembo. Sawa kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.